Timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys imeendelea na mazoezi kwenye viwanja vya Jakaya Kikwete Youth Park jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea mashindano ya Kombe la Mataifa Afrika kwa upande wa vijana yanayotarajiwa kuanza Mei 14 mwaka huu. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Mazoezi yaliyoongozwa na jopo la wakufunzi wa timu hiyo akiwemo Bakari Shime na Kim Poulsen yamejumuisha ufundi wa kutunza mpira pamoja na mazoezi ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, ikiwa ni maandalizi ya kucheza katika mazingira ya ugenini pia. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa mazoezi hayo, mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Salum Madadi amesema mbali na mwendelezo wa mazoezi hayo, kikosi hicho pia kinataraji kuweka kambi ya mwezi mmoja nje ya nchi, kauli ambayo iliungwa mkono na mwenyekiti wa kamati ya soka la vijana wa TFF Ayub Nyenzi, ambaye pia alielezea mikakati mbalimbali ya kukiandaa kikosi hicho ili kuweza kuibuka mabingwa kwenye mashindano hayo.
Timu inakwenda kambi nje ya nchi. Kwa hiyo mazoezi haya na mechi atakazocheza mwanzoni mwa mwezi ni sehemu ya awali ya maandalizi. Sehemu ya pili itakuwa ni hiyo kambi ambayo itachukua karibu mwezi mzima kasoro siku tatu au mbili. Lakini baada ya hapo tunakusudia timu nayo ikacheze mechi tena mbili za kujipima nguvu Cameroon siku chache kabla ya mashindano kuanza.
Wachezaji wote walio wachezaji jumla wako 24 na wote kama unavyoshuhudia mwenyewe hapa kwamba wachezaji wote 24 wako mazoezini. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kiafya wote wako salama, wanaendelea na mazoezi chini ya walimu wao. Hakuna majeruhi yoyote mpaka sasa hivi, hakuna majeraha ambayo tumeshayapata. Kwa hiyo tunataraji kwamba programu hii itaendelea vizuri na tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee hivyo kwamba kusiwe na majeraha yoyote mpaka siku ambayo wanaweza kuwa na safari ya kwenda kwenye mashindano hayo.
Kwa upande wake, kocha wa timu hiyo Bakari Shime amesema kikosi hicho kinaendelea vyema na maandalizi na hali ya wachezaji hao ni nzuri ikilinganishwa na nyakati za hapo awali.
Kimsingi timu inajiandaa vizuri na tunaendelea kufanyia kazi mapungufu machache ambayo yalijitokeza katika mchezo wa mwisho ambao tumecheza, lakini pia kujalizia yale mazuri ambayo tumeyafanya kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Kutoka hapa Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.